Top TV, Truth of the People.
Na ujambo na karibu katika kipindi chetu cha masuala ya kisiasa. Jina langu ni Wellington Kodhek. Na leo tuko na mgeni spesheli, mwakilishi wodi wa eneo hili la Ongata Rongai, Bwana Titus Matheka. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Kwanza tu anza kwa kujitambulisha pengine kwa watu ambao hawakutambui, watazamaji wetu.
Kwa majina naitwa Titus Matheka Masila, najulikana sana kama Tito. Mimi ndio MCA wa Ongata Rongai ambaye aliingia August tarehe 8 2022.
Na ni nini hicho ambacho kilikufanya wewe kuamua kuwa kiongozi wa eneo hili? Ni jambo gani ambalo lilikufanya wewe kuamua kuwa kiongozi?
Mimi nimekuwa nikifanyisha boxing for the past years, nimekuwa fitness coach kuanzia 2013 hadi juzi 2022, wakati niliamua ile masuala ya vijana kama mimi ambaye sioni ikifikishwa pale mbele, niliamua hata mimi naweza simama nipate kiti na nisimamie vijana, niongoze ama niwapiganie zile mahitaji yao pale kwa serikali. Na pia si eti niko hapa kupigania wao peke yake, lakini kupigania watu wa Rongai kwa sababu waliniaminia kuwa mimi naweza kuwa kiongozi wao.
Na zimepita miezi kadhaa tangu wewe kuchaguliwa kama kiongozi ama mwakilishi wodi wa eneo hili. Kwa sasa uongozi unauonaje?
Unajua tunasemanga vitu kwa ground ni tofauti. Kwa sababu unajua tulijua tukiingia tu kwa kiti hivi mambo itabadilika, lakini pia kumekuwa na changamoto hapa na pale, kwa kuwa unapata saa zingine kama saa hii budget tutasoma mwezi wa 4. Lakini tumejaribu jaribu kufanya kazi kidogo, lakini expectations pia za wananchi si hatujafikia bado, lakini pia tunakaza tuhakikishe kuwa hii miaka 5 ikiisha, ile vitu zote tuliahidi wakati wa siasa, zile barabara tulisema tutatengeneza, basari tutapeana, makazi pia tutaandika watu, tuhakikishe pia tumenurture talent za vijana mtaani. Tunataka tuhakikishe hiyo miaka 5 before ishe tumefanya hizo.
Na tukizungumzia tu kwa masuala ya elimu, umetaja bursaries pale. Juzi siku ya Alhamisi, wewe pamoja na mbunge wa eneo hili Bwana Onesmus Ngogoyo mliweza kupeana bursaries kwa wanafunzi wa shule za upili. Lakini swala ambalo liliweza kujitokeza ni kwamba kuna ukosefu wa madarasa na pengine shule katika eneo hili. Sijui mpango wenu ni gani katika
Mambo ya madarasa ni ukweli hapa Ongata Rongai tuko na shule ya public moja peke yake, primary moja, secondary moja. Lakini kwa sababu we are working closely na mbunge ambaye ni Onesmus Ngogoyo, tunataka kuhakikisha kuwa hii miaka 5 kabla iishe tumeweka shule ingine. Sisi kama county tutanunua kiwanja na yeye kama mbunge wetu aweke madarasa. Na pia pale Olekasasi tuko na madarasa ya watoto wadogo. So tunataka mbunge pia aongeze class 1 hadi class 8 ndio pia ikuwe primary school. So tunataka tuhakikishe kuwa wale watoto wanatoka kutoka Rongai wanaenda wodi ingine shule, hawataenda huko tena, watasomea kwa wodi yao. Ndio.
Na umetaja barabara na ni kati ya miradi ambayo mmeweza kuanzisha kama barabara ya Masai Lodge kuelekea hadi Olekasasi kule. Na ni mikakati gani ambayo imewekwa kwa kuhakikisha kwamba hizi barabara zinajengwa kwa wakati ufaao ndio ili wakazi waweze kuzitumia vizuri?
Kama vile nimesema, hata hiyo ni vile okay, mbunge ambaye tumepata pia ni kijana na kusema kweli anapiga kazi, kazi anafanya. Sababu hiyo barabara imekuwa ni miaka mingi sana watu wakisema, wanasiasa wakisema watatengeneza, lakini unaona hata hatujakaa, tumekaa kama miezi 6 na barabara imeanza kutengenezwa. So we are going to do our best tuhakikishe kuwa hizi barabara zote za kwanza sana sana za feeder roads ndio za MCA. Tuhakikishe hizo barabara za kuingia ndani ndani tumewatengenezea. Kwa kila budget tunahakikisha hata kama tunaweka barabara 4 ama 3, tuna make sure kwa kila mwaka tumetengeneza. Kwa sababu mimi najua shida kubwa ya Rongai ni barabara.
Kweli.
Kutengenezea wananchi barabara Na uwasukumie kidogo wapate maji, mambo itakuwa sawa.
Kweli kweli. Hapo tukisalia hapo kwa maji, na mwezi uliopita tuliweza kuona maandamano madogo, wakazi wakilalamikia uhaba wa maji.
Mm, mm,
Sijui kwa upande wako ukishirikiana na serikali ya kaunti, ni nini mnafanya kuhakikisha kwamba at least kila nyumba ina maji hapa Rongai?
mm. Okay, sitazungumzia hiyo kwa undani sana, lakini kuna mipango ambayo inaendelea kuhakikisha maji inakuja ama maji inapatikana, kwa sababu kusema ukweli ni miezi kadhaa kama hatupati maji hapa Ongata Rongai, na tunaendelea kusukuma kutoka kwa county government na pia national government wanatusaidia kusukuma ili upate Ongata Rongai tumepata maji, na si Ongata Rongai peke yake, nikisema ni sehemu mingi za Kajiado County na ambaye tunafuatilia sisi kama wawakilishi wa maudi, tuko wengi, tuko watu kama 25 na wale nominated ni 16. So tunataka pale bunge tupigane, tuhakikishe kuwa maji imefika kwa wodi zetu, kwa sababu ni shida ambayo iko, ni challenge ambayo hatuwezi kataa na hatuwezi ipinga, challenge ambayo iko, lakini tutapigana tuhakikishe kuwa maji imekuja. Unajua sisi bado ni wageni kwa hii kazi, lakini hata hivyo tutapigana tuhakikishe imefika mtaani.
Kweli kweli. Naam, naam.
Mm.
Na kuna hili suala la vijana na kina mama, na umeweza kutaja kama kwamba wewe ni kijana mwenzetu, na kuna hizi hazina za vijana ambazo zinawasaidia kukuza talanta zao na pengine kupata kazi.
Mm-hmm. Mm.
Ni mipango gani ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba at least vijana pia wanapata kazi hata kama ni kazi kidogo tu?
Kama vile naweza sema kama kwa spoti, kama juzi tumekuwa na tournament za boxing.
Kweli.
Hizi tournament za boxing unapatanga kuna wale ukicheza vizuri unachukuliwa polisi, wengine wanachukuliwa KDF, na kupitia hiyo unapata vijana wanapata makazi, na kama ni kwa sababu hiyo ni talent ambaye Mungu amekupatia talanta yako, amenipatia yangu, na ukitumia yako vizuri at least inaweza kusongesha mbele. Na wale pia hawajiwezi ama hawawezi kama wale waimbaji, unapata mtu ni mwimbaji lakini hana mapato ya kumfikisha pale, lakini ukijikaza, kama kuna event unakuja unaomba nafasi uimbe kidogo, tunakupatia nafasi, tunakupatia platform.
Kweli.
Na pia kuna hizi pesa ya women rep, tunasukuma hii informative fund, ikitoka women rep pia anatupatia nafasi, tunaleta vikundi za wamama wanapata pesa. So kwa kifupi tunafanya kazi na viongozi wote ambayo walikuwa elected, kwa sababu tunataka ndio maendeleo ifike Rongai fully. Lazima tufanye kazi na viongozi wote, kwa sababu women rep tunamhitaji, senator tunamhitaji, governor tunamhitaji, mbunge tunamhitaji na MCA pia. So tukifanya kazi hiyo na president pia tunamhitaji. So tukifanya kazi wote pamoja, hata Rongai maendeleo pia inainuka. So na pia kina mama wataangaliwa, vijana wataangaliwa, wazee pia wataangaliwa hivyo.
Na Rongai ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana, kwa haraka, na kwa kila wakati mji unapokuwa mkubwa, maji taka na takataka huwa haikosekani katika barabara na kwenye streets pale. Sijui kwa upande wenyu mnafanya nini kuhakikisha kwamba at least barabara zetu ni safi?
Sana sana hiyo tunafanya na administration. Kuna ward admin, kuna village admin. So tuko na mikakati ambayo tunataka tuanze kufanya usafi Rongai. Tunaamua hii weekendi tuko Ongata Rongai, tunaokota makaratasi. Sub location tunaenda Olekasasi tena, tunaenda Aleisa, tuna make sure tunahakikisha kuwa tunazunguka kila eneo ya hii ward, tuhakikishe kuwa tunaondoa uchafu, ndio at least Rongai ikae mahali watu watakaa. Unajua pia uchafu ikiwa mingi, hizi cholera ndio zinakuja mahali kuna zinapenda uchafu.
Yeah.
Na pia tuhakikishe wanabiashara wanafanya biashara bila, it is a conducive environment for them. Yeah.
Na katika kufanya kazi yenyu kuna kitu inaitwa public participation, kwa kuamua kama mtafanya maendeleo fulani na fulani.
Yes.
Nyinyi kama viongozi, je, mmehusisha wananchi katika mipango yenu ya kufanya kazi katika hii Rongai?
Miradi zote za serikali Lazima ziletwe kwa public participation, lazima ziletwe, wananchi waseme hapa ndio tuko na shida hivyo. Na ndio maana hata nikienda kila mahali mimi naambia watu, wakati kuna public participation, kujeni mseme ni nini inawasumbua, ndio kama mimi kiongozi nikifika pale kwa county nikipigania hii kitu, kama ni barabara mnasema iko na shida, at least already nyinyi pia mlishasukuma mahali. Kwa sababu mimi naamini kuwa mtu mmoja hawezi, lakini tukishikana wananchi waseme hapa kuna shida, na mimi pia niende nisukume hiyo shida itatuliwe, kazi inakuwa ni rahisi. So mambo ya serikali yote lazima kuwe na public participation. Hatufanyangi ile, unajua naweza amka tu niseme yenyewe Rongai ni barabara tu, acha nitengeneze barabara.
Kweli.
Kumbe Rongai ni uchafu ndio mingi, ama watu wa Rongai wanataka maji na wewe umeenda kuwatengenezea barabara. So lazima kuwe na public participation, wananchi wenyewe waseme. Sana sana hii serikali yetu ya Hustler, sisi tunataka kufanya ile wananchi wanataka, si ile tunataka kama viongozi. Yeah.
Na katika uongozi kwa kawaida hakukosi upinzani, hakukosi changamoto na challenges.
Kweli.
Na kama wewe kama mwakilishi wodi, ni changamoto gani umezipitia? Pengine kuna upinzani, unataka kufanya kazi, pengine kuna watu wanakupinga. Sema tu kwa ufupi, ni challenges gani ambazo umezipitia?
Challenge ziko, sitakataa, lakini mimi huwa I don't focus on them. Wacha mimi na focus na ile wananchi wanataka, sababu utapata kuna mtu, okay, in anything you do, hata kama ni mzuri ama mbaya, people will still criticize.
Yes.
So ile muhimu ni kitu ambayo unafanya inasaidia watu. Wacha waongee pale kando, waseme huyu jamaa hawezani na hii kazi ama anafanya kazi aje, lakini at the end of the day kuna wale the majority wana benefit. So upinzani iko, kuna wale tulishindana nao, kuna wale hawakukubali bado, lakini unajua inakubalika. Lakini mimi kitu naweza sema, lazima kuwe na mshindi.
Yeah.
Na kama unaona ni kama hukushindwa vile inafaa, jipange, 2027 inakuja. Kama sitafanya kazi ujitokeze useme mimi ndio naweza, tuone. Unajua siasa lazima mtu mmoja ashinde, wengine waanguke, lakini ni mipango ya Mungu. Mungu akiamua wewe ndio kiongozi, hakuna anayezuia.
Kweli.
So inakubalika hiyo upinzani na ni poa, wana keep. Unaona hata Ruto saa hii akiona kina Raila, haimuumi by the way, yeye anaendelea na kazi yake. They are there to keep us on check, make sure yenyewe huyu jamaa anafanya kazi ama afanye hivyo, iko tu sawa.
Na wewe kama kiongozi, pengine kuna viongozi wengine ambao unaangalia kazi yao wanaifanya, wewe pia unafanya kazi hapa Rongai. So kwa unaweza linganisha kazi yako ama wewe uongozi wako unaiona vipi ukilinganisha na viongozi wengine pengine wenye walikuwepo hapo awali?
Mimi kitu naweza sema, kabla yangu kulikuwa na MCA, na huyo MCA kuna ile kazi alifanya. So mimi nataka tu kuendeleza mahali alifika, nataka kusongesha Rongai mbele. Si kuna mahali alifanya kazi akafikisha, mimi nataka nichukulie kutoka hapo isongeshe mbele, kwa sababu sitasema hakufanya kitu. Of course alifanya kazi na mahali alifikisha, mimi nataka niichukulie kutoka hapo nisongeshe mbele, ndio ikifika 2027 watu watanijaji na ile kazi ambayo nimefanya, kwa sababu walinielect kama sijafanya kazi yoyote.
Kweli.
So saa hii sitaanza kuambia unajua mkinipatia tena nitareke. Watasema ulifanya hii na hii, sawa, sisi tunakurudisha, au kufanya tunakupeleka nyumbani, na inakubalika pia.
Kweli. Na sisi kama Top TV, Top Media, tuko na hafla yetu ambayo tunaandaa next Saturday, na tunahitaji viongozi kama nyinyi kwa sababu ni ya kukuza talanta za vijana, pengine kuimba, kucheza na kadhalika. Sijui kwa upande wako utatusaidia kivipi kuhakikisha kwamba siku hiyo imekuwa successful?
Kitu naweza sema ni kuwa sisi kama viongozi, nimekwambia mimi ni kijana kama nyinyi na naelewa mambo ya talanta, kwa sababu mimi ni boxer.
Yes.
Mimi nilikuwa narusha mangumi, nikakuwa coach wa boxing, nimekuwa kwa sports. So naelewa ikikuja ni mambo ya talent, mimi naelewa kabisa. Na mimi kama kiongozi nitahakikisha kwanza hiyo siku niko hapo.
Na pia nitahakikisha pia nimeelezea wale wako juu yangu wabunge ama ma MCA wenzangu, pia niwaambie kujeni, kuna hafla inaendelea pale kwangu, at least to support hawa vijana.
Yes.
Kwa sababu tutawasupport na ile tuko nayo kidogo, na pia tutajitokeza sisi wenyewe tukue hapo, at least watu waone tuko pamoja na wao. Kwa sababu sisi tunawahitaji na pia nyinyi mnatuhitaji, so tunahitajiana, so lazima mimi pia nifike hapo ndio uone pia na kusupport, na pia wewe pia si unanisupport kivingine, so hivyo hivyo tu.
Yeah. Na tukimalizia tu, pengine uambie Wanarongai maneno yako ya mwisho, ni nini utawafanyia na nini iko.
Yes. Mimi kitu nitaambia watu wa Rongai, wakati wa siasa tulisema vitu mingi na tuliwaahidi ile kazi tutawafanyia. Mimi nawaambia tu mtupatie wakati, mtupatie time, na hii kazi tutafanya. Mtatujaji 2027 na ile kazi tumefanya, si ile kazi hatujafanya. Kwa hivyo ile promise zote tulifanya, tulisema wakati wa siasa, kama ni kuandikana, ikifikia hiyo wakati nitasema nimeandika huyu na huyu. Kama ni barabara, nitaonyesha zile barabara nimetengeneza. Kama ni mambo ya basari, tutaangalia vile nimepeana basari. So 2027 zile promises sisi tulifanya wakati wa siasa ndio mtanijaji nazo. So mtupatie wakati tuwafanyie kazi. Asante.
Ni hayo tu ndio tumeweza kuandalia kwa sasa. Kwa majadiliano mengi zaidi, endelea kuitazama Top TV. Jina langu ni Wellington Kodhek. Kwaheri.